Kitaa chetu.
Wanawake kama hao siwapendi hata kidogo, wanaovuruga ndoa za watu.
Mtaa unasema, mtaa unazungumza, na ndio maana tunaenda kuona hisia za mtaa.
Tena yani niko kwenye mahusiano kuanzia asubuhi, jua likizama, sina saa.
Eh bana, mambo vipi? It's your boy presenter Samuel Godwin representing 27 TV kwenye kipindi chako bora cha hisia za mtaa, na leo tupo mtaa wa kwa mbunge huku kwenye mitaa ya mipango, so we are going to make some stories na kufanya siku yako ika vibe kinoma noma, so let's chip in man. Eh bana, mambo vipi?
Fresh.
Sana. Mishemishe vipi wanangu? Eh bana, sisi tunaitwa 27 TV na nina swali moja kwa ajili ya kurepresent 27 TV. Eh bana, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Anaitwa Philip Mpango.
Okay brother, makamu wa rais anaitwa nani?
Kama ilivyosema Dr. Philip.
Dr. Philip Mpango.
Yeah.
Eh bana, hapo mmetisha kinoma. Mmetisha kinoma. Eh bana, 27 TV tuna swali lingine. Hivi brother, unalizungumziaje swala la idara ya maji kukatakata umeme ovyo ikiwa kuna shughuli za watu zinategemea sana swala la umeme?
Kwa kweli serikali inatakiwa ilichukulia ile ilitie maanani kwa sababu wanavyokatakata maji kuna vitu vina
Nimesema kukata umeme.
Umeme.
Yeah.
Kukata umeme kunafelisha vitu vingi sana, sababu shughuli nyingi sana za kiuchumi kama nchi kama Tanzania inategemea sana umeme.
Yeah.
Kwa hiyo wanavyotukatia wanafelisha watu wengi sana.
Shughuli kama zipi?
Shughuli kama ufugaji wa kuku hivi, umwagiliaji, maana watu wanatumia umwagiliaji kwa kutumia umeme, wanavuta maji kutoka huko chini hivi.
Wanategemea umeme.
Ndio
Kwa hivyo bwana, wewe unawashauri nini hawa jamaa wa idara ya maji wanavyokuwa wanakwamisha hizi shughuli?
Wasio wanakatakata umeme, inabidi waangalie njia mbadala watakavyofanya wasikatekate umeme.
Yeah, kwa hiyo watafute namna ya kusolve hili tatizo.
Watafute.
Okay, sawa. Eh bana brother, wewe unalizungumziaje hili swali? Naona unacheka, umelielewa vizuri hili swali.
Nimelielewa kwa sababu idara ya maji haihusiani na umeme.
Kwa hiyo unamwambiaje brother hapa? Katupiga.
Hapo katupiga. Idara ya maji inahusika na mambo ya maji, idara ya umeme inahusika na mambo ya umeme.
Kwa hiyo Kwa hiyo idara ya maji wanahusika na umeme?
Wanahusika na umeme sababu ukiangalia maji ndio yanazalisha umeme.
Kwa hivyo idara ya maji kwenye hizi bomba inatakiwa sio wanakata maji kwa sababu wanakwamisha umeme kuwaka.
Mimi nimesema uzalishaji wa umeme unatokana na maji.
Kwa hiyo idara ya maji wanahusika na umeme. Okay, sawa. Eh bana blaza, unaitwa nani blaza?
Naitwa James Gideon Mbise.
Eh bana, James Gideon anatuambia idara ya maji kwa mfano kama hapa Dodoma Dawasco wanazingua kinoma, wanasababisha umeme huo unakatika. Na blaza hapa hivi, kwa nini blaza unatembea na huyu jamaa huyu?
Huyu ni mdau wangu.
Na mdau wako. Kwa nini sasa huja umuelekezi baadhi ya vitu?
Hivyo vitu saa nyingine hatuna muda mwingi sana kukaa kuelezeana.
Okay, sawa. Sema mmetisha kinoma. Bwana, jokofu kwa Kiingereza linaitwaje?
Jokofu ni neno la Kiswahili ambalo la Kiingereza linaitwa friji.
Okay, umetisha kinoma. Umetisha sana. Safi sana wazee. Bwana, sisi 27 TV. Thank you a lot. Keep subscribing 27 TV na tuko mitaa ya kwa mbunge.